Kenyatta kufuatia tetesi kwamba anapanga kumuunga mkono mmoja wa washirika wa muungano wa kisiasa wa NASA kuchukua hatamu za uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka ujao. Akiandika kwenye mitandao ya kijamii, Ruto amezungumzia hatua ya rais kukiuka mapatano ya chama cha Jubilee na wafuasi wake katika semi ambazo zinaashiria ndoa ya kisiasa kati yake na rais imevunjika kabisa. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Ukuruba wa kisiasa kati ya naibu rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta unaonekana rasmi kufika kikomo. Mkutano wa Jumatatu katika ikulu ya Nairobi kati ya Rais Uhuru Kenyatta na viongozi kutoka eneo la Ukambani ukionekana kuwa ndio msumari wa mwisho katika jeneza litakalozika uhusiano wao wa kisiasa. Tetesi zikiibuka kwenye mkutano huo kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatumai muungano wa NASA kuimarisha uhusiano wao ilimradi kujiandaa kikamilifu kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Semi zilizoibua hisia mseto, baadhi wakifasiri kuwa Rais Kenyatta anapania kuunga mkono muungano huo. Naibu Rais William Ruto akielekea kwenye mitandao ya kijamii akitaka majibu kutoka kwa Rais Kenyatta kuhusu hatma ya wafuasi milioni 8 waliorauka kumpigia kura. Kisha akahoji iwapo mtafaruku unaokumba chama cha Jubilee ulikuwa njama ya kuvuruga na kulemaza chama hicho ili kutoa fursa ya rais kuvuka upande wa pili na kuunga mkono upande wa upinzani.
Wakati tunaungana kuangalia macho kwa macho, ana kwa ana, au viongozi wa NASA, kiongozi ambaye atakuwa mbele sisi kuangalia na yeye macho kwa macho ni Uhuru Kenyatta, sababu amepewa kazi mpya. Yeye ndiye campaign manager wa chama cha NASA, yeye ndiye campaign manager wa viongozi wa upinzani.
Naibu Rais Ruto amekuwa akikabiliwa kwa vita vikali chamani Jubilee, akiafikia kuunda chama cha UDA anachotarajia kuwania nacho urais mwaka ujao. Vita baridi dhidi yake na Rais Kenyatta vimekuwa vikipata kasi kila kukicha. Rais Kenyatta akimtuhumu Ruto kupiga siasa za kumrithi badala ya kumpiga jeki kutekeleza ahadi walizotoa kabla ya kuchaguliwa.
Tulisonga pamoja hapa katikati, ndiyo sasa 2022 ikaanza kuwa inapita.
Mapema mwaka 2019 kupitia agizo rasmi la kwanza la rais, Rais Kenyatta alimpokonya naibu rais Ruto baadhi ya mamlaka. Waziri wa masuala ya ndani Dr. Fred Matiang'i akitwikwa majukumu hayo ya kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya serikali.
I have done much more than I was able to do even in my first term. Why? Because I have been able to focus myself, working in conjunction with my colleagues, and being able to focus on the development agenda, not the political agenda.
Shinikizo za kufufua muungano wa NASA zilipata msukumo kwenye mazishi aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile.
Mukikosa kushikana, mutakuwa mutashindwa na huyu mtu, na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. I do not want.
Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana, tutakubaliana tu.
Bado vitu vinaundwa na kwa hivyo vitaelea.
Mchanganuzi wa masuala ya siasa Profesa Herman Manyora akihoji kuwa shinikizo hizo ni kuwaleta pamoja wahusika kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu mwaka ujao.
It's not about NASA. It's about the game plan of Uhuru and Raila, the game plan of the handshake, that you bring all the regional kingpins together in one formation, make them agree to a deal that so and so is the president. When we win with a new constitution, so and so will be the prime minister, and so on and so forth.
Wamenipangia sana, lakini na mimi pia nimepanga. Haitakuwa hivi hivi.
Jeff Kirui, KTN News.
Haya, mtazamaji, tukiachana hayo, wazazi wapewa muda wa hadi tarehe 2 mwezi Agosti kuandaa watoto wao.